Hii ni saa ya neema na kweli, na namshukuru Mungu kwa sababu wewe mtazamaji na mwanafunzi wa kipindi bora kabisa kuliko vyote chini ya jua kinaitwa Saa ya Neema na Kweli, uko katika mahala pako kabisa. Mungu amekubariki, amekupa neema ya kutosha kabisa kusikiliza tu haya maneno. Ukiweza kupata neema tu ya kusikiliza haya maneno, maana yake ni kwamba umeshabarikiwa, umewekwa juu, umeketishwa mahala ambapo hakuna anaweza kukufikia. Nikukaribisha katika kipindi hichi bora, lakini wewe pia chukua fursa ya kumkaribisha mmoja au wawili. Wakati bado naendelea kuzungumza, tuna takriban dakika 60 tunakwenda tukizungumza haya maneno. Chukua simu yako, mpigie mmoja kule, rafiki mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, waambie Saa ya Neema ya mzee wa neema iko hewani na yupo kuzungumza maneno ya uzima. Hapa ni uzima tu, hakuna mauti. Life, life, life. Kwa hiyo nikukaribishe leo. Nina mambo special leo. Leo is almost like talk show. Yaani tunazungumza tu maneno. Na leo niko na wafalme fulani hivi amazing. Tunakwenda tu kuzungumza. Hao wanaitwa wafalme wa kitaa. Wapo katika Saa ya Neema. Wanaenda kuzungumza maneno mazito sana ambayo naamini atakutoa mahala kwenda mahala. Nipo na mtu anaitwa T Control.
Yeah.
Anaitwa T Control.
Yeah, mwasisi wa wafalme wa kitaa.
Ya mwasisi wa wafalme wa kitaa. Ya, na nipo na
Brighton.
Brighton. Ya, nimeisikia hiyo sauti ya kifalme hiyo. Brighton. Ishakusoma Brighton. Hawa ni wafalme kabisa. Hello, hawa ni wafalme kabisa.
Yeah.
Tupo tu kuzungumza maneno. Na leo tunaenda kuzungumza hicho tutakachozungumza wafalme. Wafalme si unajua wanazungumza tu.
Yeah.
Wanazungumza tu. Hawana kitu maalum.
Kabisa.
Ila wanazungumza tu.
Yeah.
Alafu kila wanachozungumza ni maalum. Kila wakati wanaanza kuzungumza hawakuwa na cha maalum. Ila kila wanapozungumza ni maalum.
Kama upuuzi fulani, lakini ndio wanazungumza.
Kama upuuzi tu, lakini ndio wanazungumza. Ndio hivyo. Kwa hiyo wewe kaa mkao wa kusikiliza hayo maneno. T Control, karibu katika Saa ya Neema.
Naam. Asante sana.
Yeah.
Nashukuru pia nimefurahi sana leo wafalme wa kitaa kuwa katika Saa ya Neema na Kweli. Manake kweli tupu inaenda kuongeleka hapa.
Yeah.
Naamini watoto wa Tandale, Uswahilini kote huko wapi, hadi wa kwenye Masaki huko Masaki wanaishi maisha ya kishua. Kote tunakaa wafalme wanasikia leo wanaongea.
Yeah, kitu kimoja kwanza T Control.
Naam.
Hebu niambie wewe ni nani, unakaa wapi, unafanya nini na vitu kama hivyo. Mtu mmoja anataka akujue tu akusikie. Yaani hivyo ukisikia tu Control.
Yeah.
Nani, anakaa wapi, anafanya nini?
Okay. T Control, kabla ya kuwa T Control alikuwa anaitwa Hussein Bakari Mwishe. Amezaliwa Kinondoni, lakini baadaye akaja kuwa katika maisha fulani ya mtaani Uswahilini.
Yeah.
Tandale pale uwanja Afisi pale, ya, katikati pale uwanja Afisi, mimi ndo nimekulia pale kwa muda mrefu kiasi.
Uwanja Afisi, katikati.
Alafu mbali na hilo pa kwamba T Control alipokuja sasa kuzaliwa kuwa T Control baada ya misukosuko ya hapa na pale ya maisha, nikaja kugundua kwamba kumbe mimi si yule tu Hussein, ila kuna mtu zaidi ambaye zaidi ya huyu Hussein. Ndio nikamsikia katika moyo huu ni T Control, embu nianze kumuishi. Na alipoanza kuishi T Control ndipo hapo nilipokuja kugundua kumbe mimi ni mfalme. Hata tulipokuwa nakuja kwenye nyakati za kifalme, kufika hadi nafika pale kule nani Grace Club ya kabla Grace kuja Pastor Kishari,
Wakati ilikuwa kule Mwalimu House.
Kufika pale nikaanza kusikia sasa maneno ambayo yanazidi kunitibua kuamini kumbe mimi ni T Control kabisa, reality, sio ile T Control kusema kwamba ni mtu mwingine kutokea sehemu nyingine, ila yuko humu ndani yangu.
Yeah.
Kwa katika kuanza kumuishi ndipo hapo ilipokuja hadi na mawazo ya kuwa kwamba kama mimi ni mfalme, kuna wenzangu nao wote ni wafalme. Ndipo hapo ilipozaliwa hadi wafalme wa kitaa, na leo kwa mara ya kwanza niko hapa Ndani ya Saa ya Neema.
ndani ya Saa ya Neema. Nani umesema?
Brighton.
Brighton.
Yeah.
Brighton wewe nani? Yule mtazamaji mmoja yuko Kigali, Rwanda. Anataka tukusikia Brighton ni nani? Anaishi wapi, anafanya nini?
Brighton ni kijana mtiifu. Ni kijana kidogo wa mtaani. Msema baada ya mazingira mtaani.
Maskani yako wapi?
Kamiligado.
Kamiligado.
Yeah.
Mitaa gani hiyo Kamiligado hivyo akitaka kujua?
Kule kwenye Manzese.
Manzese hiyo Kamiligado. Hiyo kuna uwanja wa Fisi.
Kamiligado.
Uwanja wa Fisi, Kamiligado pale.
Alafu kuna Kamiligado. Hiyo mitaa hatari.
Hatari sana.
Kabisa. Ndio.
Wewe Kamiligado ndio maskani.
Nipo pale Kamiligado na mabradha zangu najishughulisha biashara ndogo ndogo. Kabla ya kuwa na biashara ndogo ndogo, kiukweli nilikuwa kidogo napotea yani. Nilikuwa najihusisha kwenye masuala mengine ya ajabu.
Ya, huko tutaenda tu pole pole. Nataka tu akujue kwamba huyu ndugu yetu yeye anaishi Kamiligado, mitaa ya Manzese. Umeshanielewa, umeshanisoma. Na leo huko ndani ya Saa ya Neema. Nataka tuzungumze tu maneno ya wafalme wa kitaa. Naona mmevaa t-shirt zenu zimeandikwa hapa wafalme wa kitaa.
Wa kitaa.
Yaani nyie ndio wafalme wa uwanja wa Fisi. Nyie ndio wafalme wa Kamiligado. Nyie ndio wafalme wa Manzese. Nyie ndio wafalme wa Kinondoni. Nyie ndio wafalme wa kitaa.
Naam.
Nani T Control.
Naam.
Ukisema wafalme wa kitaa unamaanisha nini?
Wafalme wa kitaa ni vijana waliojikumbuka wakaamua kujitafuta katika kujisoma ili wajiishi.
Hebu rudia, hajasikia. Hebu rudia, wafalme wa kitaa.
Wafalme wa kitaa ni vijana waliojikumbuka, walijisahau.
Yaani maana yake kuna wakati walijisahau. Kumbe mtu unaweza ukajisahau.
Yeah. Kwa hiyo wamejikumbuka wao wakaanza kujitafuta.
Wamejikumbuka kwamba ni wao. Kwa hiyo kumbe unaweza kujikumbuka lakini vile vile ukawa haupo.
Afu haupo, ujitafute.
Kwa hiyo inabidi ujitafute. Nimependa hiyo.
Kwa hiyo walivyojitafuta ndipo anapoanza kujisoma sasa.
Kwamba mimi ndio mimi.
Mimi ndio mimi, na kujisoma huko wanajiishi. Yaani wameamua kujiishi.
Kwa hiyo sasa hivi ninyi mmeamua kujiishi, ndio maana mkasema mkajiita wafalme wa kitaa.
Wafalme wa kitaa.
Yaani mlikuja mlijikumbuka kwamba ninyi sio ninyi.
Yeah.
Kwani kuna mahala mpo.
Kuna mara tu.
Na mlipoenda kujikuta kule mkajikuta kumbe ninyi wafalme.
Wafalme.
Lakini mmejikuta mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo mkasema wafalme wa kitaa.
Wafalme wa kitaa.
Nimependa hiyo. Nimependa hiyo.
Yeah.
Labda niseme neno moja, wewe mtazamaji wa kipindi bora kabisa cha Saa ya Neema na Kweli. Huyu anaitwa T Control na huyu ni Brighton. Brighton. Hawa ni wanafunzi wangu. Nipo nao takribani mwaka wa ngapi sasa hivi?
Wa pili
Mwaka wa pili unaenda. Ni vijana ambao kama walivyokueleza T Control kwamba wanaishi Manzese uwanja wa Fisi. Nafikiri unaweza kupata picha hiyo hapo inaonyeshwa. Angalia, hiyo ndio mitaa wanaishi. Manzese, uwanja wa Fisi. Huyu amesema anakaa Manzese Kamiligado. Ina tofauti yani.
Na pale pale kuna makempu.
Kempu.
Kuna kempu kile Kamiligado.
Kuna kempu inaitwa Kamiligado. Hapo hapo uwanja wa Fisi.
Hapo hapo uwanja wa Fisi.
Kwa hiyo wote mnakaa uwanja wa Fisi.
Wote tulikuwa uwanja wa Fisi.
Wote wanakaa uwanja wa Fisi. Kwa hiyo wewe kempu yako ipi?
Yaani pale sisi kempu zilikuwa ziko nyingi. Wafalme wa kitaa imebeba makempu yote. Yaani kwamba pale kuna Kamiligado ambapo watoto pale pale uwanjani ambao hata mimi mwenyewe niko pale, lakini pia nje na pale pia kuna Misosi kempu, kuna Underline kempu, yani kuna makempu mengi nje ya pale uwanja wa Fisi. Pale uwanja wa Fisi pale center ndio kempu pale ni Kamiligado. Pale center kabisa uwanja.
Yaani ndio hawa wako huko, na miaka miwili iliyopita walisikia kwamba kuna mahala kuna maneno yanasemwa na wakawa wamealikwa. Hivi kabla ya hapo ulikuwa umewahi kusikia mahubiri labda T Control? Kabla ya hapo.
Mahubiri nilishawahi kuyasikiaga. Na lakini siku ambayo nimekuja kusikia pale Mwalimu Ausi nikawa nasikia kitu kipya ambacho sikuwahi kutegemea kama kipo katika mahubiri kinaweza kikawa kinatokea katika namna hiyo. Yaani niliona kitu kidogo karibuni wote kidogo kilitufaa tulipotoka pale tukakae kwanza kukirudia tena kwamba this is real.
Kukirudia hicho mlichokisikia.
Oh, mbona vitu vigeni vilikuwa.
Yaani mmeshasikia huko nyuma lakini hichi mnakisikia kigeni kabisa.
Kigeni.
Kwamba hichi ni vipi?
Hiki ni vipi?
Watu toka siku hiyo walikuja wakasikia maneno tofauti. Na waliposikia maneno tofauti kama ulivyosikia mwanzo wamekwambia kwamba waliposikia yale maneno wakajikumbuka. Wakajikumbuka kwamba kumbe sisi ni watu kabisa. Na walipojikumbuka wakajitafuta wakajipata. Na walipojipata wakagundua kwamba wao ni wafalme. Na ndipo wakajiita wafalme wa kitaa.
Basically, kwa hali ya kawaida T Control, huyu mtazamaji anaishi Bukoba, yuko Bukoba kule, hajawahi kufika Dar es Salaam.
Naam. Ndio.
Manzese anaisikia, hajawahi kuiona.
Yeah.
Achilia mbali Manzese kuisikia, uwanja wa Fisi ndo anasikia kabisa, hajawahi kuona. Hebu nielezee uwanja wa Fisi ni sehemu ya namna gani ili apate picha, yani mtu apate picha kwamba ninyi mnatoka katika mazingira ya aina gani?
Ndio. Okay.
Yeah.
Uwanja wa Fisi unazungumzia sehemu
Yeah. Yani izungumzie reality ilivyo, yani picha ilivyo halisi.
ni mahali ambayo wanaishi watu wa, yani tunasema ni watu wa chini kabisa, mazingira ambayo wanaishi vijana wengi, lakini vijana wale ambao wamekaa katika mtiririko ambao hauko katika mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu ambaye anaamua kuishi.
Ngoja kwanza, hebu rudia hiyo sentence.
Yani ni vijana ambao pale wengi wanaishi katika mtiririko ambao haupo katika ile mifumo ya maisha ya mwanadamu.
Haupo ya maisha, yani system ambayo huwezi ukifika huwezi kuamini kwamba binadamu anaweza kuishi.
Yani wanaweza kawa wanaishi hapa, ama unakuta kama mtu ambaye ni mgeni wa pale akifika, kuna hali fulani itakuwa ya wasiwasi, unaona kabisa nimeingia kama sehemu vile usalama unakuwa haupo, yani kwamba vile kulivyokaa kuanzia mazingira, tamaduni na sifa pia za watu wa namna pale ambao zinavuma pia baadhi ya sehemu nyingine nje na pale. Yani ni kama vile unazungumzia miji kama Soweto,
Okay, kama ni South Africa.
kama South Africa kule Soweto unakuta kuna vibanda vibanda tu vichochoro chochoro, yani uelekezeki.
Nilienda unajua nilienda Soweto afu sikuamini kama ni South. Endelea.
Yeah, kwa hiyo yani ni mazingira fulani ambayo yako, yani kwa lugha rahisi yani kwamba inaonekana ni mazingira hatarishi sana mtu kuishi, lakini watu wanaishi pale hivyo wanaendesha shughuli zao, lakini shughuli zimekuwa nyingi ambapo pale kuliko ni mazingira ambayo kuna ukabaji, madawa kulevya, yani watu unaona kama wamechanganyikiwa hivi, yani wapo wapo yani.
Yani ndio wapo wapo. Yani watu ambao washapo, yani wamepinda, yani wamepotea, yani wamejipotea kabisa, yani hawajikumbuki hata kidogo.
Wamepinda, yani kwa lugha nyingine watu ambao wamepinda yani kama yeah, yani mazingira ambayo unakuta watu kama hivyo, watu muda wote watu wako hai sana, yani mtu anaweza akawa yuko hai afu yuko hai sana. Kwa hiyo
Ukisema yuko hai una maana gani?
yani inamaanisha wa moto sana, yani kwamba yani milango ya fahamu imefunguka sana mingi tofauti, afu anashindwa kuicontrol, kwamba ni ukimtishia hasira anaipandisha mara 100 analipuka.
Analipuka. Yani akiondoka na knife inakwenda irudi.
Yani issue hata ile mambo ya kuchomana visu yanatokea sana.
Akija na nyembe lazima akupasue pasue.
Akija nyembe yani kukulalua, ni sio kwamba mtu anatishia kwamba nitakuchepa mwanangu, anakuchepa kweli.
Ndio wapo huko.
Yani ndio huko, yani mazingira yamekaa kwa namna hiyo. Na unakuta kama Uwanja wa Fisi ni sehemu ambayo ishakuwa na sifa kubwa sana ya matukio tofauti tofauti. Zimekaa vile. Ndio huko ambapo wafalme
Sasa wafalme wa kitaa mpo.
tupo yani.
Wewe una survive vipi eneo kama hilo? Yani kwa mfano tuzungumze tu kabla hujakutana na mimi wala hujasikia tunachozungumza.
Ndio.
Wewe binafsi ulikuwa una survive vipi maeneo kama hayo?
Yani kuna kipindi ambacho kwa sababu mimi pia nafanya sanaa singeli, mimi naimba singeli.
Wewe ni artist, unagonga singe.
Kwa hiyo artist. Kwa hiyo namna pale tulivyokuwa naishi, unajua wasanii wa singeli kwamba pale pia watu wanataka, ni sehemu ambayo watu wanapenda burudani, lakini burudani za kwetu zimekaa tofauti kidogo na sehemu nyingine. Sehemu nyingine ambayo unasikia singeli kelele, ila pale
Hivi singeli ina kirefu chake?
singeli kirefu chake hapana, yani ni kisingeli ambao ni mziki ulianza, hilo ni jina la mtu alikuwaga anachezaga ule mziki wa kigodoro ule, alikuwa anaitwa Kisingeli.
Yani anaitwa singeli. Kisingeli.
Kwa hiyo kwa staili yake ya kucheza ile ilikuwa inavyowavutia, ndio watu ikaanza pale story kwamba tuende kwenye mziki wa Kisingeli, watu walikuwa wanashindana, kuna kisa Kisingeli mandondo nini.
Okay.
Kwa hiyo lile jina lake lile la kutokana najua sana kucheza na staili zake watu wakawa wanazikopi na ule mziki watu wanavyokuwa wanaupaisha, ndio ikaanzia hapo mziki wa Kisingeli, Kisingeli, Singeli hadi leo hii umekuwa Singeli.
Kwa hiyo wewe unapiga singeli.
Mimi napiga singeli.
Endelea kutoka hapo.
Kwa hiyo sasa nilipokuwa maisha ile ya mziki wa singeli imekuwa kwangu kama kunirahisishia pia kutofanya harakati zingine, kwa sababu vijana pale awali walikuwa ni kwamba kama mtu hufanyi kama hiyo sanaa, unakuta kuna rahisi sana kuwa mwizi, ukabaji, nini, yani kuna namna ambayo mtu ana survive kwa staili hizo vishandu. Kwa sababu mimi nilikuwa katika sanaa, nafanya sanaa, nikawa na survive hivyo kwenye magrupu, lakini pia kuna kitu kikawa kinani effect sometimes kwenye moyo wangu na akili zangu kwamba naona kwamba sisi watu wanakufa, unasikia nje ya pale ya mji wetu, wanaenda huko nje Unasikia mtu kapigwa, unasikia tu nani
Kwa hiyo watu wakitoka pale ndio wanaenda kupiga matukio nje.
matukio nje.
Unasikia bwana, jamaa kaumia huko.
Kaumia. Kwa basi da tunaenda tunazika, tunafanya kile sasa kwamba hii hali hadi lini ikawa ina effect. Ikawa sasa katika music tunakaa tunasema mtu tuhamasishe sasa tufanye kitu tofauti kwenye music.
Tutengeneze kwenye music.
Sasa ilivyokuwa inaenda kipindi ambapo tunafunguka ndani na tunahamasisha, na kweli tulianza kuhamasishana muda mrefu, lakini kadri tunavyohamasishana ile jambo nje, mtu anasema linakuja vipi? Kipindi tia anaweza kukaa na kwamba jamani, sisi tunaweza kufanya hivi bila kufanya hivi, lakini linakuja vipi? Nikawa niko na mablaza pale kina Katunzi, kina na Tibwili, tukawa tunajaribu kudiscuss, tunaandika, na nasema mimi best tunaandika hata filamu, sio tutakuwa wacha maisha yetu yaliyotokea hapa yaishi hapa, tucheze hata kwenye filamu. Sasa tulipokuwa tunaenda vile na ile imani, ndo nikakuta sasa Mungu kuna njia anafungua, ndo hadi tunafika pale Mwalimu House.
Mwalimu House.
Sasa tunakutana na maneno, kwa sababu filamu ambayo nilikuwa nimeandika hapo, afu nikaja kuta na yale maneno tuliandika kama mambo ya kuigiza tu, watu watakuwa wanazungumza hivi. Afu tukaja kujishuhudia, tunakuta watu kile tunasema sasa tunaigiza, watu kule wanazungumza ukweli hivyo. Hatutengi, hatunyanyapai. Yaani tunajikuta mwanzo tulikuwa kukaa na mtu ambaye yuko tofauti na nyinyi pale, hamna ule connection ya ukaribu ya upendo. Yule anakuwa na wasiwasi na wewe, na wewe pia una wasiwasi na yeye, anaweza muda wote akanani akanchoma.
Yaani wakati wote ukiona akishika simu tu basi una wasiwasi.
Anaweza akanchoma.
Kwa mfano, hebu nipe kwa mfano umeniambia mlikuwa mnafanya harakati.
Naam. Ndio.
Mlikuwa mnafanya harakati katika mziki ili kutoa ujumbe kwamba jamani tunaweza tukawa tofauti. Hebu nipe mistari kadhaa ya singeli.
Okay.
Huyu anataka aisikie tu ya kiharakati.
Okay. Yeah.
Ni mistari tu ionekane kwa kweli ulikuwa unapiga singeli kweli.
Yeah.
Kama artisti kabisa.
Yeah. Yeah. The technician one. Mideia. Mungu ni pendo, ametumba tupendane, ametumba wanadamu na kutupa ufalme. Tuishi kwa umoja, tusibaguane, akutumba wanadamu tuwe watumwa ufalme. Katupa mamlaka kwa neno la uzima, tusiishi kwa mashaka na kuihofia neema. Tule, tunywe, kisha tushukuru. Hakuna sheria ya giza inayoishi kwenye nuru. Nampenda Yesu Kristo Masihi, nampenda Mtume Muhammad Nabii. Napenda watu, napenda jamii, wake kwa waume hata sio na dini, watoto wasiosali ila wana imani, afadhali wanaodumisha amani, hawafanyi ushetani, wao ni kama nyota angani, ila wako chini kwenye nyoka mchangani, wanang'atwa ng'atwa. Weka balia
Ila wako chini
kwenye nyoka mchangani,
kwenye nyoka mchangani, wanang'atwa ng'atwa, ila wao ni kama nyota iliyo juu angani.
wanang'atwa nyota angani.
Yaani maana yake ni kwamba ulikuwa unasema kwamba ninyi mpo uwanja wa fisi, ni mchangani, mnang'atwa na nyoka, ila ninyi ni watu wa juu, ni watu wa nyota.
Yeah. Nang'atwa na nyoka. Nyota. Yeah. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo hiyo mlikuwa mnasema hata kabla mjakutana na mimi.
Hata kabla hatujakutana pale Mwalimu wangu. Baba kuna rafiki zangu wameshafariki, lakini katika namna ambayo unaweza ukasema kama mtu angemuona yule ni nani, hamna mwanadamu aliokuja kumuua mwanadamu mwingine kwenye matukio.
Kwenye matukio yani.
Na mingine sio labda alikuwa ile matukio hata kufikisha, kwa sababu kuna mwingine alishafariki, alikuwa amekimbia, ameenda kwenye nyumba ambayo ilikuwa kuna, yani pale jirani kuna kanisa, lakini yule alivyokimbilia kule walimtoa, yani alikuwa anakimbizwa na raia, akakimbilia kwenye, amefanya tukio, walikuwa huko anatoka, walikuwa wengi wengi wakatawanyika.
Yaani inatokea. Yaani alikimbilia kanisani. Alikuwa amefanya tukio.
Sasa katika kule kuingia yule tena mule akaona kabisa pale kuna ishara ya kanisa, msalaba hapa nikimbilie, lakini alipofika kule alitolewa, napo akafukuzwa kwamba akabidi aachiwe, yani akamalizane nao wanaomfukuza.
Hapa ndio nikimbilie.
Kwa hata alivyokuwa amekosa pale msaada wa kumfunga, alivyotoka huko akamua, kwa sababu speed ile ikawa wale nao walishakaribia waliokuwa wanamfukuza, akafa. Miongoni mwa tukio ambalo iliniuma sana sana.
Kwa hiyo unafikiri labda pale wewe unafikiri kama yule mchungaji wa pale angefanya nini hapo labda? Wewe unawaza angefanya nini?
Kwa sababu kwa Mungu ni salama.
Kwa Mungu ni salama.
Kwa hiyo lazima pale roho ya Mungu katika ule usalama kwa ungeinuka pale na wale watu wangetulia.
Ingeinuka.
Naamini huyu kashafika, ampo hapa kwa ajili ya kuhukumu.
Kwamba jamani huyu ashafika.
Kafanya nini? Sasa ingine kafanya kitu kwa ajili ya kula tu.
Na hata ndio naona nini, sio kwamba alikuwa kile kitu alichoiba alikuwa bado anacho, alishakitupa, ila ndio raia alikuwa bado ana hasira kali, ilikuwa simu.
Nini simu au?
Bado watu wana hasira na watu washachukua, lakini bado kwamba lazima
Na simu yao washachukua wenyewe. Lazima tumfanye.
tumalize. Kwa hiyo ni moja ndio tukio ambalo linifadi nikaandika ile hiyo nyimbo. Kwa maana kama Mungu amependa, ametumba tupendane, hapa no love. Kwa sababu ingekuwa love angemwacha kijana ambaye alikuwa ni mchezaji mpira mzuri sana.
Nataka tu nikae na wewe mchangani. Nataka nikae na wewe mchangani. Tumekaa mchangani alafu tumeletewa taarifa kama hiyo kwamba ndugu yetu mmoja amekwisha. Hivi waga mlikuwa mnajisikiaje? Yaani kwamba mkisikia kwamba mtu fulani amekwisha. Nipe ile hali ambayo mnakuwa nayo ile maskani.
Yaani cha kwanza huwa mara nyingi katika hali ambayo inatutokeaga huwa hatudondoshi chozi.
Amli.
Hatulii, ila yani masikitiko yanazidi kilio.
Kwa hiyo mnasikitika.
Kwa yani katika ile kusikitika tunakuwa kuna mioyo fulani inakuja kwamba maisha yanaendelea, kwa sababu namna ambayo matukio yanatokea ya kuuawa, unaona, yanakuwa yanavyo touch kwamba jamaa akafanya tukio, kwa sababu sisi tunaishi kwa upendo. Kwa tunakumbuka ile love ambayo tulikuwa tuna share Na huyo mtu.
Na huyo mtu.
Afu kiangalia leo hii kaondoka. Kwa tunachokifanya tunaongeaga tu maneno kwamba mwanetu ameenda kupumzika. Umeona?
Baada ya tabu,
Baada ya tabu zote kaenda kupumzika. Kwa tunakuaga na nguvu fulani ile ya kwenda kuchukua daftari, tutaenda tutachangisha na picha na nini kwamba mwanetu akastiliki katika mazingira salama ya mwisho.
Kuna neno hapo umeongea, najaribu kuliweka hivi. Jaribu kuliweka hivi. Taarifa imekuja na mnasema waga mnasikia masikitiko makubwa wakati mwingine na mara nyingi na lazima mnaingia kwenye uchungu. Mpaka mtu anaposema bora kufa, maana yake ni kwamba ameenda kwenye level ya juu kabisa ya uchungu. Na mnaamini kabisa yule amechomwa moto na watu walionacho.
Kabisa.
Ndio picha mlionayo kwamba ninyi mko chini kabisa, hawa ni watu ambao wako nacho ndio wako hivyo. Je, kuna katika hali ya kawaida kwenye mioyo ya watu pale maskani, kuna wadui wote unajengeka kwa wale watu ambao wanaonekana wako nacho na nyie?
Ndio. Aha.
Frank to speaking, yani ile ukweli tu kwa hali ya kawaida.
Kiukweli katika hali ya kawaida uadui huo unakuwa upo.
Upo unajengeka.
Unakuwa yani kuna sumu fulani ambayo inakuwa inajengeka kiasi kwamba hata mtu anaweza sometimes mtu anaweza akapita mitaa yetu akakabwa, haimaanishi kwamba yani design Wanamwanga kwamba huyu sio, yani ukakabwa ukapigwa makofi ukafanyaje, unajua kwamba mtu sometimes anafanya kama ili kurevenge fulani hivi, kurudisha kitu fulani katika moyo wake kwamba nyinyi na sisi ni tofauti.
Design kama yani design hiyo wanamwangalia tu wanamkaba. Kama kulipiza, kwamba sisi tukija huko mnatuua.
Sisi tukija huko mnatuua. Kwa hiyo nayo ukijichanganya anga za kwetu, ndio maana ukuta ile mitaa watu wanakuwaga hawapendi sana kupita wengine, hasa nyakati za usiku, ilishajengeka katika staili hiyo.
See. Tanzania hii, Dar es Salaam hii, mambo yako hivyo.
Tanzania hii, Dar es Salaam hii, Mambo yako hivyo.
Maana unajua ukiwa huku unatembea huwezi jua hayo mambo.
Hujui.
Ila huko hali ni mbaya.
Yani hali nimekuwa katika, yani nasema hali sio nzuri. Yani hadi leo hii wafalme tumeamua sasa hadi sisi wenyewe kama sisi kujikomboa sisi wenyewe, kwa sababu tukaona kumbe namna ya ukombozi nje hamna.
Mtafute namna ya kutoka
Yani hata kama unapita sehemu nje ya pale, mtoto labda wa Tandale, uwanja wa Fisi, anatoka nje ya pale, kuna sehemu akiwa anatembea, unakuta yeye mwenyewe ananiona kabisa usalama wake sio mdogo, hata kama hajaiba, hajafanyaje, anakuwa na wasiwasi tu kwamba usalama wangu mdogo, na picha ndio imekuwa imejengeka hivyo kwamba mtu anakuwa anajiamini akiwa tuko maeneo ya kwetu.
ni mdogo, lakini ana wasiwasi tu.
Kwa hiyo sisi tunaweza kuona maeneo ya kwetu ni salama, lakini nje ya hapo inakuwa sio salama kwa ajili watu wamekosa love.
Watu wa nje wamekosa love.
Love.
Mara mbili mara tatu ushanipigia huko polisi.
Ndio.
Mnakuwa mmeiba au nini?
Hapana. Sometimes polisi wakitaka kitukuta, kwa sababu unaweza kusema kuna namna ambayo appearance ambayo sijajua imetoka wapi. Yani kitu ambacho kinanishangaza sana kwamba kuna namna appearance zimewekwa kama ndio uhalifu.
Yaani jinsi ulivyo tu.
Yani ulivyo ndo uhalifu, muonekano, lakini ndo uhalifu.
Muonekano, muonekano ndio mhalifu.
Kwa hiyo ukiangalia mionekano ya kwetu kuanzia vijumba viko kwenye mitaro, vibati ndo hivyo vimekaa, mtu wa ndani unaweza ukamuona hata nje.
Ngoja kwanza. Nyumba ziko wapi?
Kwenye mitaro, yani kumekaa yani kwamba appearance kuanzia sio rasmi.
Kuanzia kwenye nyumba sio rasmi.
Kwamba ukiangalia kimazingira hata katika situation ya misosi haijakaa ile katika mifumo rasmi. Sasa how come appearance ya nguo mtu ataweza kumudu katika mazingira ambayo utasema asiwe mhalifu? Kwa sababu mtu anaweza kusema kuna appearance sasa tumekaa labda mtu kanyoa hivi kama hivyo, unakuta T-Control hapa amenyoa akapiga kiduku nini, umeona?
Piga kiduku.
Kavaa yani nimenyoa tu, lakini askari akija akiangalia kuna mwingine ambaye hajanyoa kama mimi, labda akakaa hivi kawaida, afu akituangalia sisi akasema huyu mhalifu. Yani kwa hivyo tulivyonyoa, ulivyokaa na kuchukua nafanya, afu huwa mara nyingi askari akishafikaga kule hata kama hajakuta unakosa, lakini kwanza akishaandika kule bwana ukapatikana Tandale, basi wanaona kabisa ni uhalifu.
Anakuchukua tu.
Tandale nini. Kwa hiyo ni yale ambayo imejengeka ambayo sijui imetoka wapi, japo naamini uhalifu unatokana na tukio, mtu kafanya tukio. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa hiyo leo hii hata Tandale hata tuseme tuamue wote tunyoe vipara, bado kwamba appearance ya pale itakuwa imekaa hivyo hivyo pia kiuhalifu. Kwa kumbe
Okay.
washatubeba sana baba. Hata kwa ile kwa kukaa tu. Muda mwingine tunaogopaga hata kukaaga kwenye maskani zetu, kwenye yani sehemu tunakaa tunaongea tu. Lakini wakishakuja askari wakiona tu wamekaa pale vijana wanne watano, tunaongea tu, lakini wakishafika pale amani hamna.
Mnaongea tu.
Kamata kamata. Wakikuandika kwamba yani wana uwezo wa kuandika chochote. Na ukifika kule ndio hivyo, mnyonge akionekana tu huyu kaonekana huyu mhalifu. Eka. Lakini haipo hivyo.
Poleni sana wafalme wa kitaa. Lakini okay, hiyo ni situation, hiyo ndio, huo ndio uhalisia wa nani wa uwanja wa fisi.
Uhalisia.
Huo ndio uhalisia.
Uwanja wa fisi.
Sasa mission ya wafalme wa kitaa ni nini?
Okay. Mission ya wafalme wa kitaa, cha kwanza kuwafanya vijana wenzetu, yani sisi kama wafalme wa kitaa, kwanza kujitambua kwamba wao ni wafalme. Kwa sababu jambo la kwanza ambalo tumemiss watu wa Uswahilini kule, hasa katika hii mitaa yetu, kwamba vijana wengi pale tumekuwa katika mazingira ambapo wengi ni yatima, hawajapata yale malezi kutoka chini, labda ya kwenda shule, ya kufanyaje, unakuta kuna yani hawajakuwa katika misingi.
Wengi ni yatima.
Wengi ni yatima.
Wengi ni yatima. Neno linatuagiza tuwalee yatima, tuwatunze yatima. Wewe unachukua hatua gani?